Nimeshamtaja Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae. Mheshimiwa Mchungahela, kabla hujaanza kuchangia, kuna mgeni hapa wa Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete ambaye naye ameingia baada ya kusoma tangazo la kwanza. Huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe, ndugu Ambokile Mwang'umbe. Karibu sana. Karibu sana bungeni, Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nikushukuru wewe pia kwa nafasi ulionipa kuchangia. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza mchango wangu, ningependa pia kutoa shukrani kwa Wizara ya TAMISEMI kwa kunielewa baada ya kuwa nimelia muda mrefu humu ndani kutokana na changamoto za halmashauri yangu. Nashukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuniletea mtu makini sana pale wilayani kwangu. Ni makini sana huyu mtu. Huyu ni mkuu wa wilaya anaitwa Mr. Kanuni. Hapa ni kanuni kweli kweli. Na nafikiri vilio vyangu vilivyokuwa vikifululiza hapa kuhusiana na changamoto zinazojitokeza katika halmashauri yangu zitapungua kwa muda mfupi tu aliokaa mheshimiwa huyu, nimeona matunda yake makubwa sana. Mheshimiwa Spika, baada ya shukurani hizo nianze moja kwa moja na mchango wangu. Mchango wangu utajielekeza katika maeneo mawili. Eneo la kwanza litahusiana na masuala ya Wizara ya Kilimo. Na hapa moja kwa moja nitajielekeza kwenye zao la korosho. Kwa nini ni zao la korosho? Kwa sababu zao la korosho limekuwa likituongezea sana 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 pesa za kigeni ambazo ni muhimu sana katika muhimili wa uchumi wa nchi hii. Kwa mfano, mwaka 2017-18 korosho iliingizia pato la taifa dola takribani milioni 500. Pesa hizi ni pesa nyingi sana katika uchumi, na imekuwa ikifanya hivyo kwa wastani kiasi hicho hicho kama miaka mitatu minne mfululizo hivi. Lakini ninazungumzia swala hili sasa hivi kwamba uzalishaji wa korosho umeshuka kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo nafikiri tunahitaji kila sababu ya kujiuliza kwa nini kushuka kwa namna hii. Mwaka takriban 2017-18 kulikuwa na uzalishaji wa korosho wa tani 313,000 hivi. Lakini kutoka hapo mpaka kufikia mwaka 2022 kumekuwa uzalishaji ukishuka kwa kiwango kikubwa sana kufikia kutishia amani ya lengo letu tuliojiwekea la kuzalisha tani 700,000 kwa mwaka. Kutoka tani 313,000 mwaka 22-23 korosho zilizalishwa kwa tani 186,000, hivyo kufanya mchango wa zao hili kwenye pato la taifa kushuka kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada kubwa Mheshimiwa Rais anazozifanya kutaka kuboresha zao hili, lakini kumekuwa na mambo ya makusudi kabisa yanayoonekana kuwa ni uzembe unaosababisha kushuka kwa zao hili. Kwa mfano, hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, tayari pembejeo zishafika ambazo Mheshimiwa Rais kwa jitihada yake kubwa sana aliifanya kuzileta hapa nchini. Nashukuru pia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashi na wasaidizi wake wa karibu walifanya jitihada za kuhakikisha kwamba pembejeo hizi zinaingia nchini. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi hizi pembejeo bado hazijagawiwa.
Jambo ambalo linatia shaka kwamba ni kwa sababu gani hizi pembejeo hazigawiwi licha ya kuwa zimekuja hapa ni mwezi mzima sasa hivi. Maeneo ambayo yanatakiwa kupewa pembejeo hii ni maeneo ambayo kwa sasa hivi wanatakiwa wajiandae na masuala ya kupulizia. Kwa mfano katika wilaya ya Masasi, jimbo la Lulindi, takriban kata zote sasa hivi zinahitaji pembejeo, lakini so far ni kata chache sana wamepewa pembejeo, na kuna maeneo mengine tunashangaa unapeleka mfumo uliotumika sasa hivi ambao ni mfumo bora wa kupata idadi halisi ya wazalishaji, lakini kupuni zinakwenda, zile kupuni hazina idadi ya pembejeo inayotakiwa apewe mzalishaji. Unakuta umeambiwa fulani utapewa pembejeo, unapewa kupuni, ukienda pale hakuna chochote. Kwa hiyo sasa tunashangaa tatizo ni nini? Ni uzembe kama nilivyosema kwa kweli, na hali hii inafanya kuwakatisha tamaa viongozi wetu wakubwa, kwa sababu wao ni wana ndoto ya kuona kwamba zao hili linakwenda vizuri, liendelee kuzalisha, lakini pia liendelee kutoa mchango mkubwa kama ilivyokuwa ikifanya hapo mwanzo kwenye uchumi wa nchi hii. Ni muhimu kwa sababu gani? Inapunguza urari, amini ile deficit ya urari wa biashara. Sasa kama hali itaendelea kuwa hivi kwamba inashuka kila siku, bila shaka hata hiyo faida hatutaiona. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka niongelee pia kwamba zao hili limekuwa tegemezi sana kwa baadhi ya taasisi katika hii nchi. Ni kwamba pesa nyingi zimekuwa zikitoka. Kwa mfano, kila kilo moja ya korosho imekuwa ikikatwa pesa kadhaa kwa maana ya tozo kwa ajili ya kuhudumia hizo taasisi kama ifuatavyo. Bodi ya korosho wanapata shilingi 30 katika kila kilo. Halmashauri wanapata shilingi 65 kwenye kila kilo. Chuo cha Naliendele wanapata shilingi 15 kwenye kila kilo. Chama kikuu cha ushirika wanapata shilingi 30 kwenye kila kilo. Chama cha msingi wanapata shilingi 25 katika kila kilo. Halmashauri inachangiwa pia elimu shilingi 30 katika kila kilo. Lakini cha kushangaza, hata mfanyabiashara yule anayenunua korosho anachangiwa kwa kusafirishiwa korosho zake mpaka kwenye eneo la anakotaka kuzipeleka. Ukiangalia hapa utakuta kwamba ni zao pekee lenye pesa nyingi sana za tozo, lakini licha ya umuhimu huu, zao hili hawa wanaochangiwa wanalidharau, kwa maana ya kwamba hawafanyi kazi inayostahili kuhakikisha kwamba zao hili linakuwa bora. Kuna shida kama nilivyosema hapo ya uzalishaji umeshuka, lakini hali kadhalika kuna shida ya bei. Mwaka jana ni mwaka ulikuwa very worse, ni bei ilishuka kwa kiwango cha ajabu kabisa. Na kama unakumbuka nilishauliza hapa kuuliza kwamba taratibu gani zinafanyika na serikali kuhakikisha ile bei inaimarika, lakini mpaka sasa hivi bado hakujawa na majibu yaliyokuwa yanaoleta matumaini kwa wakulima kwamba hizi bei zitapanda au huu uzalishaji utapanda. Kwa kweli ni jambo ambalo tunatakiwa tujitathmini sana kwa umakini kama kweli tunataka kuendeleza zao hili. Lakini jambo jingine nililotaka kulizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na udhibiti wa mifumo. Kumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo imetengenezwa so far. Ni jambo jema sana kwa serikali kwa sababu ya nia mzuri ya kutaka kudhibiti mapato ya serikali kwa namna moja au nyingine katika level mbalimbali, level ya halmashauri, lakini hali kwenye serikali kuu. Mifumo iliyowekwa ni mizuri, japo kwa kiasi kikubwa kuna changamoto.
Kwamba tulikuwa tunategemea sana katika swala la uboreshaji paboreshwe katika mfumo wa internal control system, mfumo wa control system.
Sekunde 30, muda wako umekwisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niunge mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba.